Waga nimezoea kuona wamiliki wa lebo mara nyingi huwa wanawapa push wasanii wao kwa kufanya nao collaboration.
Yeah.
Hata Nigeria pia iko hivyo, Tanzania, Nigeria, duniani kote.
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Lakini kwa Yammy mpaka tumemfahamu ni kupitia uwezo wake binafsi.
Yeah.
Maybe kuna ngoma yoyote tujaona hiyo pushing yote kumwona Nandy featuring Yammy ama Yammy featuring Nandy. Tutegemee lolote kutoka kwa ninyo au mpaka pale ambapo atakomaa kiasi kwamba yes, naweza kukushirikisha sasa hivi.
Umeona jinsi ambavyo unasema like watu wengi wamemjua kupitia uwezo wake, na hicho ndicho ambacho tunakitamani sana.
Yeah.
Yaani ndio hicho ambacho tunakitamani mno. Mimi kuni feature kwenye nyimbo, anything inaweza ika happen anytime soon. Au hata inaweza kaa sio mimi, inaweza kaa Yammy featuring ALIKIBA, Yammy featuring Harmonize, Yammy featuring Marioo. Yaani kuna mpango mkakati mzuri tumemwekea Yammy ili aweze kuendelea kuonyesha kipaji chake zaidi. Lakini yajayo kwa Yammy yanafurahisha.
Okay.
Sawa sawa, tukizungumzia kuhusu show hapo hapo, umeona sasa hivi wasanii wanakuwa wanafanya ubunifu sana kwenye stage.
Yeah. Kweli?
Wamegundua kwamba nafikiri aina ya shows wanazokuwa wanazifanya ni zile zile, wameanzisha ubunifu. Kwa upande wa Nandy siku hiyo tutegemee nini katika ubunifu kwenye stage?
Sasa ushaambiwa stage inafungwa uwanjani nje. Nje ya eneo. Na uwanja ni mkubwa. Sasa mimi nachosema tu Tabata wasikose. Yaani hapa ni kama sisi tutakuwa tuko wapi. Wasikose, kila kitu kitakuwa ni amazing. Yeah.
Okay. Sasa naongezea hapo swali la mwisho.
Okay.
Kuna shows sasa hivi zinaendelea, wasanii wengi wanahusika.
Yeah.
Nandy hatujamuona bana, au ndo zile 500,000 zinakuja zinakataa hivi?
Hapana, sio sema hivyo. Show ndo kwanza zimeanza na zinaendelea. Lolote linaweza likatokea.
Okay,
Na toka maybe sorry. Na najua uko busy na ulezi nini naye na shavu nini ananyonya vya kutosha inaonekana kwa mama nini. Nandy Festival ni miongoni mwa platform ambao mabinti wengi wanafanya muziki wanaitegemea na imekuwa kama ni fursa kwao.
Kweli.
Maybe tutegemee mwaka huu itakuwepo ama ndo ubize kwanza mpaka mdogo wetu atimize miaka 2 ndo tuendelee.
Hiyo kiukweli hiyo ni sababu moja hapo ya mimi kutokufanya Nandy Festival. Unajua festival inahitaji ujitoe full. Na mimi hapo nyuma wakati na ndo nimejifungua, nilikuwa bado naendelea kufanya kazi, nilijitoa sana kwenye kazi. Sasa hapa katikati licha tu ya kutoa recently natoa sana ngoma zina hit, inanipa muda pia kidogo wa kupata bond na mtoto na familia na kupumua kidogo kiafya. So tunapoongelea hapa sasa hivi maandalizi ya Nandy Festival ya mwakani tayari yameshaanza. Hatutaki kufanya kitu kile kile. Kama nikikukumbusha, one of the best festival ambayo naikumbuka ni kipindi ambacho tuliweka Jumba la Nandy, wengi mlikuwa mnakuja.
Yeah.
Mliona ubunifu ambao tulikuwa tunaufanya, wasanii wako happy, hata tulikuwa tunaenda mikoani, ubunifu tunaufanya, sehemu tunazoenda kutembelea, yani creativity ilikuwa ya hali ya juu. Ile iliandaliwa mwaka mmoja before kuja kufanya hivyo. Na si festival yetu tunakuaga mapema sana kama mnavyojua kipindi cha Idi, Idi ikianza tu ile mwezi wa 5 na tunaanza festival. So tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya mwakani, na mwakani yani licha tu ya Tanzania, pia watu watapata fursa Kenya, Uganda, Nigeria, Rwanda, Congo. Yeah, watu wote hao tumeshaanza kuongea. Kwa hiyo itakuwa ni festival ya kimataifa kabisa, yani itakuwa completely different.
Okay.
Yeah.
Nandy, kwanza mimi nikupongeze kwa hichi ambacho umekiintroduce kwa leo kufanya show. Tunafahamu una deserve pia kwa sababu unafanya siku hizi mara nyingi sana vitu kama hivi.
Yeah.
Niende kwenye swali. Siku za nyuma hapa katikati kuna ilitokea misunderstanding kati yako wewe na mtangazaji wa Wasafi kwa maana ya Gerald Hando. Nimekuona leo nikasema ngoja nikuulize hili. Juzi mmeo kwa maana Billnass alienda pale Wasafi na akampelekea zawadi ya simu. Umeona ilikuwa ni simu aina ya iPhone. Nikasema Nandy na Hando ameshalimaliza hili ama haukushirikisha kwenye hilo, kwenye zawadi ya simu? Ulihusika pia ama ukasema hebu ngoja tupelekee na zawadi ya simu? Unalizungumzaje hilo Nandy?
No comment.
Ah.
No comment.
By the way mnaongea lakini na Gerald Hando.
No, no. No comment. No comment.
Nandy kwenye kazi.
Sawa, hongera kwa kitu kikubwa ambacho Nandy umekifanya leo.
Nandy sio mtu akuweka vinyongo eh?
Tungependa tufahamu kwamba ulitazama kitu gani ukasema kwamba Tabata Hoteli ni watu ambao naweza kufanya nao kazi, ni watu ambao naweza nikajitoa mimi kufanya show yangu. Nini ambacho ulikitazama?
Cha kwanza kama mnavyoiona Tabata Hotel ina hadhi, standard, umeona.
Okay, sawa.
Kila kitu kiko perfect, na licha ya hivyo watu ambao nimecommunicate nao kwa ajili ya kufanya kazi wamenyoka, and kila mtu anahitaji kufanya kitu katika ukubwa. Wamesikiliza Nandy yeye requirements zake ambazo anazihitaji ili zile zifikie katika branding yake anachokihitaji. Kila kitu kimekaa katika mpangilio. Alafu cha mwisho na cha muhimu sana, watu wa Tabata. Nilivyotajua Tabata sija hesitate kabisa kwa sababu Tabata imenilea. Yeah.
So hii tutarajia itakuwa ni mwendelezo au tu itakuwa ni kwa siku hizi chache,
Mwendelezo wa Tabata au wa show?
mwendelezo huu wa show ndani ya Tabata Hotel?
Sasa hapo Tabata Hotel Maokoto.
Nandy hapo hapo watu wangependa labda kufahamu sasa utofauti wa hiyo Hello Thursday na hizi event nyingine. Unajua kuna watu wamekuwa wakianzisha sana hizi show show na majina tofauti tofauti. Utofauti yake hii ikoje? Hebu kuizungumza kwenye utofauti hasa.
Okay. Hello Saturday.
Hello Saturday.
Hello Saturday ni tuseme ni burudani ambayo ipo hapa, inafahamika na watu wa Tabata sana,
Okay. Okay.
Ambayo imekuwa ni kila Jumamosi
ambao ni kila Jumamosi ipo.
Mm.
Tukiongelea Dada's Night. Dada's Night ni kampuni ambayo inafanya matamasha mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa mfano Dada's Night
Mhm.
wako kwenye kiini cha Hello Saturday.
Oh.
Wapo kwenye mgongo wa Hello Saturday. Dada's Night ndio iliyombeba Nandy.
Mm.
Dada's Night ndio iliyombook Nandy, ikamuingiza kwenye Hello Saturday.
Mm. Okay.
So Dada's Night ni watu ambao wanafanya kazi zao sehemu mbalimbali.
Mm.
Leo watakuwa Tabata, kesho watakuwa Morogoro, kesho kutwa Dodoma. Yani ni watu mpango kazi.
Kwa hiyo watu wategemee labda mambo mengi kutokea kwenye hiyo labda nani sio kachukua pia msanii kutokea kwenye show, mtu akakufurahisha na nini. Unaambia nini hasa watu ambao watajitokeza kwenye hizo event?
Watakuja kwenye event.
Mm.
Ndio maana nikasema lolote linaweza likatokea, wasikose, fursa ni nyingi.
Okay.
Yeah.
Nandy amezaliwa Tabata, Nandy amekulia Tabata.
Okay, sawa.
Hujazaliwa Tabata?
Sijazaliwa Tabata.
Ah, umekulia Tabata.
Yeah.
Okay, nilinukuu vibaya. Umekulia Tabata, umecheza Tabata, umesema Tabata kuna wadogo zako, kuna maanko zako.
Yeah.
Ukija Tabata, kitu gani ambacho huwa kinakujia katika mindset yako? Una feel nini yani unapoiona Tabata sasa hivi jinsi ambavyo umejipata tofauti na awali?
Inanikumbusha tu vitu vingi, enzi hizo nini, mawenzi pale tunaenda kupaka rangi kucha, kope fulani za 3,000. Yani vitu vingi, vitu vingi, marafiki zangu, chips vidari tulizokuwa tunakula, yani vitu vingi. Tulikuwa ni kipindi hicho hata hatuna miili, tuna pale nini tunafanya gym ya uongo na kweli, yani tuition, yani vitu vingi sana, yani hivyo.
Lifestyle.
Yeah.
Kipindi wakati huko Tabata ulishawahi kuwa na mahusiano?
Yani
Mahusiano yani na ex yoyote kimapenzi, yeah.
mahusiano ya kimapenzi? Hapana, nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo. Ulikuwa na miaka mingapi? Kwa hiyo Tabata hujapata hata ex, hakuna yani.
Sasa Tabata imenilea kama nilivyokuambia, nimekuwa mdogo mpaka nimekuwa, nikakutana na mume wangu na mume wangu akanioa.
Mashallah.
Wewe hujawahi kuwa na mahusiano mpaka umekutana na
Ashakuja sana Tabata.
Hata shule ya msingi hayupo.
Eh?
Eh. Sasa shule ya msingi sijakuwa
Kwa hiyo katika harakati zako za Tabata hujawahi kuwa na
Wa
na Tabata
mtu yoyote?
sekondari, uongo na kweli.
Okay, sawa bana.
Sekondari sijakuwa na mahusiano.
Mi naomba tukazie hapo po kwenye umesema mwakani na Nandy Festival inakuja, si ndio?
Yeah.
Nafikiri kuna video moja ilitembea msanii anafanya show, nafikiri mtakuwa mmeona kwamba mna mashabiki kwenye baadhi ya inahitaji chaka chaka. Mna mashabiki kweli kweli ndani ndani. Nandy Festival imeona au mashabiki zenu huko chaka tu chaka maybe. Yaani kama mnatia kambi pale Bariadi mnazunguka kote nini?
Tabii sasa kina Moko hapo waingie katika swala la kuongea na wale wanakamati wa Chakatuchaka. Watupe siri ya mashabiki wa Chakatuchaka, lakini tukiona it's worth it kwenda Chakatuchaka, tutasogea.
Okay, sawa.
Sawa, mimi nikupe hongera kwa hili ambalo tuliliona juzi kwenye mitandao bwana. Una chumba kizuri sana cha mtoto wako.
Ah, okay, asante.
Hongera sana.
Asante.
Na ni vitu gani ambavyo unazingatia hasa katika chumba cha mwanao? Yaani lazima kiwepo.
Na gharama yake shilingi ngapi kile kwa ujumla?
Huyu ni mnafiki. Kitu gani nazingatia?
Kama unavyoona tu kiwe kisafi, kwa kuna vitu muhimu vya mtoto ambavyo vinahitajika na yeye tu awe nipate ile comfortability ya mimi nikiwa na mtoto wangu kucheza, kunini na vitu kama hivyo. Gharama ni ya kipete